Rĩrĩ tageria kũruta kĩrĩa one.
Muhane tarĩ o kwaranĩria mũraranĩria.
Wangapi? Watano.
Ah, rĩa bai nĩ rĩa bai. Oh, that's great. Sawa. Okay, tutawasiliana niko.
Tulipata ripoti katika kituo chetu kimoja pale Riabai kwamba kuna kijana ambaye amejinyonga ndani ya nyumba na vile vile msichana ambaye wanaishi naye pia amefariki. Officers wetu wa Kenya Police Service na vile vile DCI walielekea katika ile boma wakaweza kupata kijana ndio amejinyonga kwa kujifungia katika paa ya nyumba yake, na vile vile mwili wa msichana ulipatikana kwenye kitanda. Hakukuwa majeraha mengine ambayo yalipatikana. Kwa wakati huu uchunguzi unaendelea na kwa sasa hapo ndipo tumefikia. Ningehimiza tu vijana kama wangekuwa na mizozo ya aina yoyote wajaribu kutafuta usaidizi kutoka kwa watu ambao ni wazee kidogo na wana umahiri zaidi katika hali ya maisha, watawasaidia kimawazo.
Ndugu yake huyo kijana anaitwa John Karaithi na kuna mpenzi wake anaitwa Gathoni. Sasa tukachukua hatua tukakuja mpaka Kiambu Police Station, tukaelezewa vile mambo iko. Kijana wa miaka 25 amejinyonga na msichana alikuwa miaka 21. Yeah. Sasa tuliona hali ya msichana ni kama kunyongwa, naye kijana alikuwa na kitanzi kwa shingo, pia yeye sasa ni kujinyonga. Na tukashuhudia sisi kama familia tumekuwa satisfied ni suicide. Na ile kitu tunaweza taka kusema ni hii mambo ya vijana wadogo. Tafadhali, hata kama ni kukataa ama kukosa haja na maisha, mambo ya mapenzi ikifika pahali unaona mnakosana na mtu hamuelewani, tafadhali afadhali kuachana, sababu hii mambo imetuletea shida sisi kama familia, tuko na huzuni, hatuna mbele wala nyuma, lakini tunaomba kama kufanyiwe uchunguzi. At the end hapo mwishoni tulijua kweli hawa ni wanakaa kama bibi na bwana.
Naitwa Monica Wanjiku Kamau na mtoto anaitwa Josephine Gathoni Kamau. Huyo mtoto wangu alikuwa alimaliza shule akakuja huko kule nakaa.
Akakuja makakaa hivyo hivyo, makapatana na huyo kijana, lakini mtoto wangu si kumuona na kitu ama kidogo, akikuwa na hata anafanya nini, hata anafanya vibaya, sikuona. Lakini huyo mtoto ni mtu mdogo, na yeye amekaaga ni mtu wa kanisa, lakini sijui ama ni nini kumeendelea. Si ni kuitwa, tumeitwa tu na tukakuja. Ni mtoto mwingine kona uchungu kabisa, uchungu. Kwa hiyo mtoto kuenda, hakuna kitu anafanya, na ameenda shule na akamaliza mpaka form 4, na tukampeleka akaenda kusuka watu nywele, lakini niko na uchungu tu na hakuna kitu nikisema, nikwambia Mungu tu, hakuna kitu nikisema kwake, kwangu ni asanti kwa Mungu.
Kwa kijana yangu alikuwa tu mzuri, kwa vile nilimlea tu mzuri, akasoma, kaenda primary, akaenda secondary, mpaka saa hii alikuwa amemaliza college. Sasa alikuwa anafanya biashara. Nilikuwa natarajia yeye ndiye atashikilia boma, yeye ndiyo atanishikilia, lakini kwa vile ameenda, nasema tu Mungu alifanya kile aliona ni mzuri. Mwito yangu ni wa, yani maisha ikikuwa ngumu, lazima mtu atafute counseling ama atafute tu mzazi waongee, kwa vile ni uchungu sana. Huyo mtoto nimemlea na mashida sana. Baba yake aligonjeka kansa, nilimzika Februari. Si unaona waliwachana tu, wamewachana tu na miezi 5.
Ageria kũruta kĩrĩa. One, one, one.
Mũhane tarĩ o kwaranĩria mũraranĩria.
Wangapi? Watano.
Ah, Riabai nĩ Riabai. Oh, that's great. Sawa. Okay, tutawasiliana niko.
Tulipata ripoti katika kituo chetu kimoja pale Riabai kwamba kuna kijana ambaye amejinyonga ndani ya nyumba na vile vile msichana ambaye wanaishi naye pia amefariki. Officers wetu wa Kenya Police Service na vile vile DCI walielekea katika ile boma, wakaweza kupata kijana ndio amejinyonga kwa kujifungia katika paa ya nyumba yake, na vile vile mwili wa msichana ulipatikana kwenye kitanda. Hakukuwa majeraha mengine ambayo yalipatikana. Kwa wakati huu uchunguzi unaendelea Na kwa sasa hapo ndipo tumefikia. Ningehimiza tu vijana kama wangekuwa na mizozo ya aina yoyote wajaribu kutafuta usaidizi kutoka kwa watu ambao ni wazee kidogo na wana umahiri zaidi katika hali ya maisha, watawasaidia kimawazo.
Ndugu yake huyo kijana anaitwa John Karaithi na kuna mpenzi wake anaitwa Gathoni. Sasa tukachukua hatua tukakuja mpaka Kiambu Police Station, tukaelezewa vile mambo iko. Kijana wa miaka 25 amejinyonga na msichana alikuwa miaka 21. Yeah. Sasa tuliona hali ya msichana ni kama kunyongwa, naye kijana alikuwa na kitanzi kwa shingo, pia yeye sasa ni kujinyonga, na tukashuhudia sisi kama familia tumekuwa satisfied ni suicide. Na ile kitu tunaweza taka kusema ni hii mambo ya vijana wadogo, tafadhali, hata kama ni kukataa ama kukosa haja na maisha, mambo ya mapenzi ikifika pahali unaona mnakosana na mtu hamuelewani, tafadhali afadhali kuachana, sababu hii mambo imetuletea shida sisi kama familia, tuko na huzuni, hatuna mbele wala nyuma, lakini tunaomba kama kufanyiwe uchunguzi. At the end hapa mwishoni tulijua kweli hawa ni wanakaa kama bibi na bwana.
Naitwa Monica Wanjiku Kamau na mtoto anaitwa Josephine Gathoni Kamau. Huyo mtoto wangu alikuwa alimaliza shule, akakuja huko kule nakaa, akakuja makakaa hivyo hivyo, makapatana na huyo kijana, lakini mtoto wangu si kumuona na kitu ama kidogo, akikuwa na hata anafanya nini, hata anafanya vibaya sikuona, lakini huyo mtoto ni mtu mdogo na yeye amekaaga ni mtu wa kanisa, lakini sijui ama ni nini kumeendelea. Si ni kuitwa, tumeitwa tu na tukakuja. Ni mtoto mwingine kona uchungu kabisa, uchungu. Kwa hiyo mtoto kuenda hakuna kitu anafanya, na ameenda shule na akamaliza mpaka form 4, na tukampeleka akaenda kuchuka watu nywele, lakini niko na uchungu tu na hakuna kitu nikisema, nikwambia Mungu tu, hakuna kitu nikisema kwake, kwangu ni asanti kwa Mungu.
Kwa kijana yangu alikuwa tu mzuri, kwa vile nilimlea tu mzuri, akasoma, kaenda primary, akaenda secondary, mpaka saa hii alikuwa amemaliza college. Sasa alikuwa anafanya biashara. Nilikuwa natarajia yeye ndiye atashikilia boma, yeye ndiyo atanishikilia, lakini kwa vile ameenda, nasema tu Mungu alifanya kile aliona ni mzuri. Mwito yangu ni wa, yani maisha ikikuwa ngumu, lazima mtu atafute counseling ama atafute tu mzazi waongee, kwa vile ni uchungu sana. Huyo mtoto nimemlea na mashida sana. Baba yake aligonjeka kansa, nilimzika Februari. Si unaona waliwachana tu, wamewachana tu na miezi 5.
To have other people who are already in industry, many of them in Jua Kali, but they are not formally certified, to study and get certified and qualify. That is why we have introduced the modularization of the TVET curriculum, which allows somebody who is running a workshop in town here in Maragua, who wants to have a certificate, a diploma in their areas of expertise, let's say mechanical engineering or automotive engineering. They can continue with their business, look for some little time, 3 weeks, 1 month, come and take one module, and then go back to work. When they are ready, they come and take another module. Then they go back to work the other time, another year, they come for another module until they accumulate enough modules for the course they are studying for and they get certified. The modularization, therefore, of the TVET curriculum is a game changer and will assist very many people in industry who are already practicing artisans and technicians to get qualified without having to stop their businesses and come full-time for 3 years, for 2 years, as has been the case. That is why, in addition, we have introduced the recognition of prior learning.
Which allows artisans, technicians, and other people who are talented in skills. We have people who have talents in electrical engineering, talents in mechanical engineering, talents in carpentry and plumbing, but they have acquired that knowledge. So the recognition of prior learning policy, we have to spend all the years learning something which they already know. Quantified, and then they can be given the appropriate qualification. And we call that the recognition of prior learning. It is the practice world over. We are introducing a new policy to strengthen the capacity of the teaching fraternity. And I have asked the minister here, once the new tutors are employed, to give priority to Murang'a Technical Training Institute, because I have been informed by Professor Kagwanja and the principal, you still have gaps in the available teachers, especially those that are employed by the Ministry of Education. So we are in progress recruiting more teachers. We are also changing the curriculum. We are modularizing the curriculum. We are attracting industry players to study in TVET through the recognition of prior learning and the dual training policy. We are also making steady progress in equipment of our TVET. And those who have spoken before me have spoken about the need for equipment, and I agree with them fully. And therefore, as the requests were being made, I want to say some of them will be implemented as soon as possible. Others will take time because of procurement and budgetary planning purposes. But I want to commit that the government will provide this institution with vehicles for the driving school. And we have agreed with the minister that the principal should write today formally to the Ministry of Education requesting for a new truck for training and then the additional equipment we can donate. As the MP for the area was saying, we can also look for old vehicles from other government ministries to come and support the driving school in this institution and other institutions across the country. But for a start, we will provide a new truck for the driving school of Murang'a Technical Training Institute. The request also, which was made by the Member of Parliament for this area and the other leaders about equipment for hospitality, I also want to commit that we are in the tail end of our phase 2 equipment, TVET equipment program, and we will prioritize this institution so that we provide you with adequate equipment for your hospitality department. When the equipment is ready, we will ask Mheshimiwa Wamaua, Mheshimiwa Betty, Mheshimiwa Kihungi, Mheshimiwa Sabina to come and deliver those equipment on behalf. So we mean business and we are focused. We know what we need to do. Some of the things we've done, others we are doing now. What we have not done, we will do it because we still have 2 years before the next election. So we are committed to make TVET what it should be. We have also assured the funding model for higher education protects the funding of TVET so that you have enough money to keep students in school. And therefore, today, it is my joy to celebrate with you, those of you who are graduating. And Before I forget, the request also has been made for the road. But Mheshimiwa Wamaua, I don't think that road is 700 meters. I think you were trying to make it shorter so that I think it is longer. I think it's longer than 700 meters. I think it's about a kilometer. So it's better to be accurate, because if you ask for 700 meters and the road is a kilometer, and the government approves 700 meters, we'll have a road that is not complete. Isn't it? So I think it's about a kilometer of road, isn't it? And also street lighting, isn't it? So again, we will work with Mheshimiwa and the other leaders of Murang'a County to make sure that we provide the road, the lighting, the equipment for hospitality, the equipment for driving, and then we proceed with the other things. So we have clarity. Allow me before I go towards concluding, to also encourage the graduates. I think there is a lot of negativity, especially on social media and from politicians who are negative, because leaders and influencers must create hope, not create despondency and create depression and discourage young people. We must have hope in young people, see the potential they have and value them and deliberately look for solutions of creating enough jobs and income opportunities for our youth, as opposed to discouraging them, telling them there are no jobs, telling them there is no hope. I want to stand here as Deputy President of Kenya, graduates, and the rest of you who are trainees in this institution, and all the young people of Kenya listening to us today, I want to tell you that you are a treasure for our country. We value young people. You have the energy, you have the skills, you have youth, which many of us do not have. And the future of Kenya is dependent on you. And this government is leaving no effort towards creating opportunities for you and making as many of you as possible have a comfortable start when you leave college in terms of getting jobs and also having opportunities even to create jobs and do your own businesses. We are now running the affordable housing program across Kenya. That affordable housing program is to provide housing